Yes kabisa, original kidazi Simba
Zuchu kamzidi Harmonize kimuziki.
Yes.
nyingine mtu kwanza na kupendeza handsome boy kabisa. Sura mapenzi sura mama semana naongea sehemu hii.
Supporter wanaomsapoti Zuchu, wadau wako wengi, wa fans wako wengi, ya na mengineyo, fursa alizonazo ziko nyingi.
Kabla yote mwanangu na subscribe, comment na kulike na kupenda kabisa Relax TV. Maana hapa ndo sehemu ambayo ujanja ujanjani. Mimi ndo dazi naongea bwana.
Hiyo ndio inamfanya Harmonize awe chini ya Zuchu.
Naongea kacheka kwa dharau na cheka kidogo.
Very true.
Yes kabisa, leo jambini
Very true.
Watazamaji wanakuona na
bwana namkamata Zuchu
Yes.
wanakusikia kwamba Zuchu yuko juu.
na Maimasa Wajese. Unamjua Maimasa Wajese?
Ya Harmonize.
Nadhani kama umesahau bila unakufunulia jambini, na leo Jese yes nimemkamata kabisa na kusema lazima nimlete jambini leo Maimasa Wajese.
Ha, wewe. Zuchu mtoto wa Mama Hadija. Ha, namba nyingine. Wewe Zuchu saa ingine anampelekaga mputa mputa mpaka Diamond mwenyewe.
Maimasa Wajese kazungumza nini jambini leo? Kwa jamvi la umbea leo Maimasa Wajese bwana kasema kitu ambacho sijui
Kwa hiyo muda mwingine Zuchu anampeleka mputa mputa mpaka bigi bigi.
Lakini kama ambavyo unajua mwanamke akiamua kufanya kazi pia anakuwa na nguvu kubwa, ana concentrate vizuri sana, ile concentration yake inatulia, inatulia mno.
nikwambie shabiki yangu. Okay, sikiza kidogo. Anakwambia kwamba na tunazungumzia kwamba Konde Boy Makonde kabisa kutoka Mtwara, Makonde kutoka Mtwara bwana, na
Yes, na ndicho hicho ambacho Zuchu anakifanya. Nadhani naye ameamua kwamba yeye ni mwanamuziki, afanye muziki, which is very nice.
Wasafi unaita Zuchu. Dharau hizo ujue. Okay, dada toka Wasafi pale Zuchu wakizalisha na Konde Boy, anakwambia Zuchu anajua sana kuliko Konde Boy.
Zuchu anajisikiaje anapoona kwamba amempita Harmonize kimuziki?
Sio maneno yangu jamani, ni maneno ya Maimasa Wajese kabisa.
Ah, raha tupu. Raha tupu.
Amesema ukizungumzia kati ya Konde Boy na Zuchu, nani mwenye mziki mzuri, nani anayejua kuimba?
Kwani yeye Harmonize ni nani? Na yeye Zuchu ni nani? Raha tupu.
Kila mtu anaona mwenzake jinsi anavyokimbiza.
Anayesema ni msanii mzuri ni Zuchu.
Pita YouTube huko utaona aibu.
Maimasa Wajese afunguka hayo, naweza kusema kwa sababu kwanza ukiangalia kwamba Zuchu ana mziki mzuri kuliko Konde Boy, iko cha
Zuchu na ngoma gani kubwa ambayo labda inaweza kapindua Single Again ya Harmonize?
Anazo nyingi.
kwanza kazungumza. Alafu cha pili kasema kwamba ukiangalia kwamba Zuchu ameshikiwa matawi wake na watu ambao wanaojua mziki.
Uzuri wa Zuchu unaweza kuta ana nyimbo tatu zote nzuri, zote kali, zote zina viewers za kutosha, zote. Hilo ndo tatizo la Zuchu.
Yaani Zuchu kashikiwa matawi na wasanii ambao wanaojua mziki.
Sasa Harmonize unakuta ana nyimbo labda tano, Single Again moja ndo ambayo mi naongea tu vizuri na iwe challenge tu ya, lakini sio tatizo la Zuchu.
Pia anachokiimba si wengine anampeka puta puta hata Diamond mwenyewe. Yaani nazungumza kwamba yeye Maimasa Wajese anavyoona kwamba siku nyingine Diamond mwenyewe anakaa. Unajua zile. Yaani kwamba una ngoma zingine Diamond anatoa alafu Zuchu anampiga chini.
Ha, Zuchu ana ngoma nne zote nzuri, zote kali, tume
Yaani anamfunika kwamba wewe
Mosquito.
bwana we.
Konde Boy ni mtoto mdogo, yani Diamond mwenyewe muda mwingine anatoa kijasho.
Yes.
Yaani kuna mwingine Diamond anafuta kijasho kabisa kwa sababu ameona kabisa Zuchu huyo jamani mkali sana.
Mambo gani ambayo yanachangia mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kuonekana ama kwenda kutumbuiza kwenye matamasha makubwa huko duniani?
Zuchu anajua. Sio maneno yangu jamani, ni maneno ya Maimasa Wajese kabisa, alizungumza live.
Tukimwangalia mfano Wema vile ambavyo alikuwa anatumbuiza huko anashika mikono.
Na hapo kwenye short clip hapo juu unamuona sasa Maimasa Wajese anasema kwamba Zuchu kulinganisha na Konde Boy unapata hesabu kwamba Zuchu anajua kuliko Konde Boy.
It was a kind of sio show ya vile, lakini Diamond tunamuona sometimes some days anazopata connection anakwenda na anafanya vizuri.
Sababu kwanza nazokupa hapa nakwambia kwamba sababu kwamba Zuchu ni msanii mkali. Zuchu ni msanii mkali ambaye ana mashairi makali, pia anajua kutunga.
Yako matamasha mengi makubwa duniani ameshawahi kwenda na akafanya vizuri.
Ni msanii ambaye ana flavor tamu, ni msanii ambaye hakwepeki kwenye kipaji chake, yani msanii ambaye hakwepeki.
Jamani, niwaambie kitu, hakuna kitu kizuri kama kusapoti mtu wetu.
So mimi Maimasa Wajese ndio kuzungumza haya.
Yes.
Mimi nanukuu tu, mseme oh Dazen yeye kaingia kundi gani Dazen?
Rema ni mwanamuziki wa juzi tu hapa, ni kijana mdogo. Sasa anapokuwa anafanya matukio makubwa kama haya, wakati huo msanii wetu Diamond haonekani kidogo, lazima tupate maswali ya kujiuliza.
Tena hapo alipofunguka mimi nikasema ngoja nikazie kabisa. Amesema sio yeye tu, hata Diamond mwenyewe muda mwingine anakaa.
Ukiangalia hata historia ya Rema, Rema yeye yupo na Selena Gomez.
Yaani kumzungumzia kwamba anachozungumza Maimasa Wajese kwamba ukimtoa Diamond anafuata Zuchu.
Ukimzungumzia Selena Gomez ni mmoja kati ya wasanii, muigizaji, same time mkubwa mno.
Yaani kitu ambacho anazungumza hapa Maimasa Wajese kwamba ukimtoa Diamond, mtu akushindana na Diamond ni Zuchu.
Mkubwa mno.
Yaani Maimasa Wajese ndio kufunguka
Selena Gomez.
Kwa hiyo sio mchezo, uwezo wa kupata connection kubwa kubwa upo ya kwa Rema.
kwake yuko. Sijajua kwa sababu mwanamke mwenzie ama ndo hivi tena, ilimradi tu aongea. Mimi bwana nikasema sikubali, lazima nikuletee umbea huu shabiki yangu, na wewe ndo utanijuza kwamba je, Konde Boy Makonde toka Mtwara kabisa, wanamuita tembo kabisa, mwili nyumba, mwili
Na muangalie ndugu yangu Diamond yuko na mtoto wa Mama Zuchu. Kwa hiyo so taratibu, yani tutafika, yani watu sio na wasiwasi,
Kwa mtazamo wako, Zuchu atampeleka kimataifa Diamond?
chuma, mwili Je, ni kweli kati ya Konde Boy na Zuchu nani mkali?
watapelekana kwa sababu uwezo wanao, nia anayo, wote wawili wanayo na uthubutu wanao, watapelekana.
Kweli Zuchu mkali? Sijajua hapo. Sio shabiki yangu ataongea nini hapo mwanangu? Ni kweli au si kweli? Maana nikiangalia mziki wa Zuchu, nikiangalia na mziki wa Konde Boy, napata kitu kimoja cha tofauti kidogo hapa, ila kukiongea live inakuwa sio zoesha, kwa sababu siwezi kuambia utabiri wangu mimi.
Unajua hata wakati Diamond anaanza, kila mtu alikuwa ana perception yake. Bwana huyu naye, lakini kajitahidi, kajitahidi mpaka sasa hivi, hapa sawa, hapa sawa.
Mimi nasikiza utabiri wako wewe kwanza, kati ya Zuchu
Kwa hiyo taratibu, taratibu, hapana shaka, taratibu tutafika.
na Konde Boy nani mkali? Wewe
Yes.
Wasanii wa Tanzania wanakwama wapi kuwa kama wasanii wa Nigeria?
unavyoona kati ya Zuchu na Diamond nani mkali? Kwa sababu naona kabisa kwamba mwanaume amebaki mwanaume, si ndivyo?
Maana wa Nigeria wanaonekana kama wameteka soko la muziki wa Afrika.
Lakini siku hizi wamesema haki sawa kwa wote.
Ndio.
Tusike wanaume, maana tunaambiwa kuna unyanyasaji wa kijinsia bwana.
Kwanza ubunifu, kukubali kuambiwa, kuwa tayari kubadilika anytime, alafu kuriski.
Kuna Dazen anaanza kunyanyasa kijinsia bwana. Anasema Zuchu hawezi kushindana na Konde Boy sababu mwanamke. No, sijaongea hivyo jamani.
Unajua pale kwenye riski ndo kuna hela, lazima uriski.
Nyinyi mashabiki ndio mtaangalia hapo kati ya Zuchu na Diamond, nani na Konde Boy, nani mkali, nani anajua Zaidi nani ana ngoma kali ambazo ukisikiliza sema yes, huyu jamani vyade, huyu jamani alright.
Nikisema risk na kumbuka kipindi chetu cha ICU, tuna risk sana, tuna mno ili kupata vitu vizuri tunajiriski sana, yani zaidi ambavyo naweza kusema.
Oh madada, mimi nataka comment nyingi sana kwa madada, kwa sababu madada ndio wanaanza kutoa comment sahihi kabisa.
Lakini at the end of the time tumekuwa show namba 1 mpaka sasa tunavyoongea
ICU.
Kati ya Zuchu na Konde Boy, nani mkali, nani anaweza kufanya kitu ukasikiliza sema yes, huyu hapa, huyu jamaa huyu ni mbaya.
kwenye ICU Tanzania nzima, tena tunaweza kusema East Africa nzima. Na kwenye risk kuna siri kubwa.
Yeah.
Kwanza utakuwa peke yako, kingine utakuwa hai, utakuwa juu kimataifa, vitu vipya vyote vitakuanzia wewe.
Ex wangu huyu ananifanya nilewe simuoni kabisa. Yaani yule ex ambaye ananifanya mimi nilewe simuoni kabisa. Mzee wa nyumba ndogo Zuchu anakwambia mke mwenzangu.
Mtu yoyote mwenye idea nzuri atakuja kwako.
Yes kabisa. Ukimwacha Konde Boy anakwambia Ayola.
Ubunifu. Ndio, nakumbuka kuna show moja tulialikwa Sinza tu hapo, lakini tukakaa chini tukasema hatuwezi kuingia kama wengine wanavyoingia.
Konde Boy anakwambia Aiyola. Tangu ameimba Aiyola ni ngoma moja kali sana Konde Boy.
Iko wapi kalandinga?
Akaja sasa juzi kumalizia anakwambia huyo ex ananifanya nilewe hata simuoni.
Panda kwenye kalandinga, ning'inia, unapanda juu kwenye kalandinga, moyo unadunda mpaka unashuka, ndio unasema asante.
Huyo ex ananichangua mimi akili hata simuoni. Yes kabisa, original Kidazi Kisimba nyumbani msongoza na kupendeza handsome boy kabisa. Sura mapenzi na mama samani naongea sehemu hii. Kabla yote mwanangu na subscribe, comment na kulike na kupenda kabisa RELAX TV. Maana hapa ndo sehemu ambayo ujanja ujanjani. Mimi ndo dazi naongea bwana. Wakasema kacheka kwa dharau na cheka kidogo. Yes kabisa, leo jambini bwana namkamata Zuchu na Maimartha wa Jesse. Unamjua Maimartha wa Jesse? Nadhani kama umesahau, bila unakufunulia jambini, na leo Jesse nimemkamata kabisa na kusema lazima nimlete jambini leo Maimartha wa Jesse. Maimartha wa Jesse kazungumza nini jambini leo kwa jamvi tulompea leo? Maimartha wa Jesse bwana kasema kitu ambacho sijui nikwambie shabiki yangu. Okay, sikiza kidogo. Anakwambia kwamba na tunazungumzia kwamba Konde Boy Makonde kabisa kutoka Mtwara, Makonde kutoka Mtwara bwana, na Wasafi naita Zuchu. Zala au Zuchu. Okay, dada toka Wasafi pale Zuchu wakizalisha na Konde Boy, anakwambia Zuchu anajua sana kuliko Konde Boy. Sio maneno yangu jamani, ni maneno ya Maimartha wa Jesse kabisa. Amesema ukizungumzia kati ya Konde Boy na Zuchu, nani mwenye mziki mzuri, nani anayejua kuimba, anayesema ni msanii mzuri ni Zuchu. Maimartha wa Jesse afunguka hayo, na kusema sababu kwanza ukiangalia kwamba Zuchu ana mziki mzuri kuliko Konde Boy, iko cha kwanza kazungumza. Alafu cha pili kasema kwamba ukiangalia kwamba Zuchu ameshikiwa matawi wake na watu ambao wanaojua mziki. Yaani Zuchu kashikiwa matawi na wasanii ambao wanaojua mziki. Pia anachokiimba siku nyingine anampeka puta puta hata Diamond mwenyewe. Yaani nazungumza kwamba yeye Maimartha wa Jesse anavyoona kwamba siku nyingine hata Diamond mwenyewe anakaa. Si unajua zile? Yaani kwamba una ngoma zingine Diamond anatoa alafu Zuchu anampiga chini. Yaani anamfunika kwamba wewe Konde Boy ni mtoto mdogo, yani Diamond mwenyewe muda mwingine anatoa kijasho. Yaani kuna mwingine Diamond anafuta kijasho kabisa kwa sababu ameona kabisa Zuchu yule jamaa ni mkali sana. Zuchu anajua. Sio maneno yangu jamani, ni maneno ya Maimartha wa Jesse kabisa, alizungumza live. Na hapo kwenye short clip hapo juu unamuona sasa Maimartha wa Jesse anasema kwamba Zuchu ukilinganisha na Konde Boy unapata hesabu kwamba Zuchu anajua kuliko Konde Boy. Sababu kwanza ninazokupa hapa nakwambia kwamba sababu kwamba Zuchu ni msanii mkali. Zuchu ni msanii mkali ambaye ana mashairi makali, pia anajua kutunga. Ni msanii ambaye ana flavor tamu, ni msanii ambaye hakwepeki kwenye kipaji chake, yani msanii ambaye hakwepeki. So mimi Maimartha wa Jesse ndo kuzungumza haya. Mimi nanukuu tu, mseme oh Dazen yeye kaingia kundi gani Dazen? Tena hapo alipofunguka mimi nikasema ngoja nikazie kabisa. Amesema sio yeye tu, hata Diamond mwenyewe muda mwingine anakaa. Yaani kumzungumzia kwamba anachozungumza Maimartha wa Jesse kwamba ukimtoa Diamond anafuata Zuchu. Yaani kitu ambacho anazungumza hapa Maimartha wa Jesse kwamba ukimtoa Diamond, mtu akushindana na Diamond ni Zuchu. Yaani Maimartha wa Jesse ndio kufunguka kwake yuko. Sijajua kwa sababu mwanamke mwenzie ama ndo hivyo tena, ilimradi tu aongea. Mimi bwana nikasema sikubali, lazima nikuletee umbea huu shabiki yangu, na wewe utanijuza kwamba je, Konde Boy Makonde toka Mtwara kabisa, wanamuita tembo kabisa, mwili nyumba, mwili chuma, mwili Je, ni kweli kati ya Konde Boy na Zuchu nani mkali? Kweli Zuchu mkali? Sijajua hapo. Sio shabiki yangu ataongea nini hapo mwanangu. Ni kweli au si kweli? Maana nikiangalia mziki wa Zuchu, nikiangalia na mziki wa Konde Boy, Napata kitu kimoja cha tofauti kidogo hapa, ila kukiongea live inakuwa sio kwa sababu siwezi kuambia utabiri wangu mimi. Mimi nasikiza utabiri wako wewe kwanza, kati ya Zuchu na Konde Boy nani mkali? Wewe unavyoona kati ya Zuchu na Diamond nani mkali? Kwa sababu naona kabisa kwamba mwanaume alibaki mwanaume, si ndivyo? Lakini siku hizi wamesema haki sawa kwa wote, tusike wanaume, maana ndio ambapo kuna unyanyasaji wa kijinsia bwana. Kuna daza anaanza kunyanyasa kijinsia bwana, anasema Zuchu hawezi kushindana na Konde Boy sababu mwanamke. No, sijaongea hivyo jamani. Nyinyi mashabiki ndio mtaangalia hapo kati ya Zuchu na Diamond nani na Konde Boy nani mkali, nani anajua zaidi, nani ana ngoma kali ambazo ukisikiliza sema yes, oh jamani vyade, oh jamani alright. Oh madada, mimi nataka comment nyingi sana kwa madada, kwa sababu madada ndio wanaanza kutoa comment sahihi kabisa. Kati ya Zuchu na Konde Boy nani mkali, nani anaweza kufanya kitu ukasikiliza sema yes, huyu hapa, huyu jamaa huyu ni mbaya. Je, yeah, ex wangu huyu ananifanya nilewe simuoni kabisa. Yaani yule ex ambaye ananifanya mimi nilewe simuoni kabisa. Mzee wa nyumba ndogo Zuchu anakwambia mke mwenzangu, yes kabisa. Ukimwacha Konde Boy anakwambia Ayola. Konde Boy anakwambia Ayora. Tangu ameimba Ayora ni ngoma moja kali sana. Konde Boy akaja sasa vijuzi kumalizia anakwambia huyo ex ananifanya nilewe hata simuoni. Huyo ex ananichangua mimi akili hata simuoni kabisa. Hata sijalewa wanangu. Usinione na yumba mwanangu, ila mimi sijalewa. Usinione na yumba yumba kusema nimelewa Dazen. Hapana, sijalewa. Huyo Konde Boy. Cha kivumbi leo, anasema kivumbi leo. Mimi naona kama kuna kivumbi hapa kati ya Zuchu na Konde Boy. Mimi naona kama kuna kitu fulani kikali. Zuchu anakwambia kabisa chapati, chapati, chapati. Yaani chapati hakuna sambusa, yani chapati chapati. Si unajua goma la chapati wewe? Afu anakwambia kitu. Kidude umekificha kidude. Yes, huyo Zuchu bwana na magoma naye ya moto, ya moto kweli. Alafu Konde Boy anakwambia sijalewa. Sijalewa yani, usinione hivi nikasema nimelewa. Sijalewa. Alafu huyo ex ananifanya mimi nilewe. Hata simuoni. Alafu namuona kama ushubwada vile. Alafu namuona kama eleweki. Sijalewa. Alafu kuna goma mwingine anakwambia kuna goma fulani hivi ambalo uno. Kwa uno bwana ilitikisa nje na ndani. Ukizungumzia Kenya, Uganda, Afrika Mashariki yote uno ilitikisa, yani ilitikisa uno. Yes, ni ngoma moja kali sana ambayo imetrend sana na watu wengi wameisikiliza ile uno kuliko ngoma yote ambayo nimeisikia mimi bwana. Ile uno ilitikisa kusema kweli. Mimi hapa nimezungumza tu, hiyo ni utabiri wangu, nimekupa ngoma kali kadhaa kati ya Zuchu na Konde Boy. Nani mkali? Maimasa Wajesa yeye kasema kabisa live kwamba mkali ni Zuchu. Utabiri wake kwamba Zuchu ni mkali kuliko Konde Boy. Ila wewe shabiki yangu, je, nani mkali kati ya Konde Boy na Zuchu? Panga comment kwa wingi hapo, mimi nipite na wewe nisome na wewe niseme nani mkali ambaye anapata kusifika kabisa, anaonekana huyu ni good and writer. Tena aliponikasilisha kidogo sema eti Zuchu na Diamond jamani. Maimasa wewe, mchokozi, Maimasa wewe. Yaani unazungumza Zuchu na Diamond jamani. Aito nasema mtoto wa Khadija Kopa. Ah wewe sio kweli. Okay, mimi ndo dancing sipo nyikana nzonga na kupeleza handsome boy kwa sasa ozi mengi. Handsome boy ambaye Sulama Masameni, Sulama mama mpika gongo ambaye leo na trend inaonekana ile vya na right kabisa. Wasemaga Dazen, mbona mtaja mama baba mtaji? Mimi ni mtoto wa mama, mama yangu ndo babangu, babangu ndo mama yangu. Vile vile yani mama yangu ndo kila kitu katika maisha yangu. Ni vyema na right na kabisa. Ni vyema, asante na siku njema.